Kuelekea mahali ambako sio kuzuri zaidi, lakini kuna utaratibu. Miaka 8 sasa, ikifika mwaka 2021 tushuke miaka 3 na kuweza kuendelea. George Karani ambaye ni meneja mkuu ile ama kampuni ile ya Mwananchi ambayo ndio inasaidia sana kuweza kutoa mikopo ya wale watu ambao wanataka kuweza kununua magari. Hata wao kama watoaji mikopo, hii sheria imewaacha matatani, maanake wanajua wazi kwamba watu wakija kutafuta magari itabidi bei waipeleke juu zaidi, na wakiipeleka juu zaidi bila shaka wananchi watakataa kuweza kuchukua mikopo kwa sababu watagharamika zaidi ikilinganishwa na hapo awali. George Karani, hali tete.
Asante Bwana Rashid. Hali tete, hali si hali.
Tunafanyaje sasa? Kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba hii ingekuwa ni taarifa njema kwenu kwamba wanakuja na nyinyi mtapandisha ili muwe pale pale.
Sasa
Iko mara mbili, inaweza kuwafaidisha, inaweza kuangusha.
Sana sana haiwezi kufaidisha nitakupatia kwa mfano. Sasa hivi kama pale kwetu tuko na hii asset financing. Ile asset financing sana sana tuna finance wafanyi biashara. Wale watu wananunua magari za kutumia kwa biashara zao, magari za kutumia kwenye Uber. Tuna finance 80% naye client anatoa 20%. Sasa vile jinsi tumesikia ni kwamba ile bei kwa mfano ilikuwa inatoka, gari ilikuwa inatoka kwa shilingi milioni 1. Sasa hivi itakuwa ni milioni 1.5. Hiyo ni kumaanisha kwamba ile gari pengine mteja angeweza kutoa 20%, ingekuwa kama 200,000, basi itabidi atoe kama 400,000 ama 400,000 kwa ile gari yenyewe. Sasa shida kubwa hata si hiyo, shida kubwa ni kwamba lile gari ile mapato yake haiongezeki. So kwa kimombo kuna kitu inaitwa return on investment. Hiyo ndio inarudi chini, kwa maana unatumia pesa mingi kununua asset yenye ile income yake iko constant, haiongezeki. So hapo kwa kibiashara na kwa mahesabu ya mikopo inatupa chini.
Itaweza kushuka chini. Kwa hiyo nafikiria kwamba kwa sababu serikali inaona kwamba inafanya hivi kwa sababu angalau kuweza kuviimarisha hivi viwanda vyetu.
Yeah.
Kwamba tukiweza kufanya hivyo na kuweza kupeleka sheria kwa miaka 8 kwa uigizaji wa magari mapya, ni kwamba tunatoa nafasi, usitafute kule, inunulie hapa. Ni jambo zuri pia vile vile kwa uimarishaji wa viwanda na kukua kama taifa.
Yeah.
Unaungana nalo mkono hilo?
Naona ni njia mzuri, lakini nikiangalia kweli naona ni kama hatuko tayari. Kwa mfano ukiangalia zile magari mingi ziko zenye zinatengenezwa hapa na zile ukiangalia zile make na model wa Kenya sana sana wanapenda kuimport, haziko hapa locally. Na kama ziko quality si kama ile zile zinakuwa imported. So naona hatujafikia. Pengine tungeanza polepole. Tungeanza na vitu vidogo vidogo. Kwa mfano ukiangalia gari iko na vitu mingi. Iko na mambo ya betri, iko na vitu. Tungeanza tuimarishe viwanda zenye zitaweza kusupport. Pengine hata tungeanza na mambo ya spares. Lakini vile tumekimbilia, nakubaliana na serikali kwamba tunafaa kwa mfano juu ya mambo ya environment kuleta gari mpya. Lakini ukiangalia vile wao wanapiga hesabu ya kutoa ushuru ni opposite. Kwa maana ukiimport gari mpya zaidi ndio unalipa duty yenye iko juu zaidi.
Kwa juu zaidi.
So kwa mfano nafikiria pengine wangefanya the opposite. Wangesema ukiimport gari yenye ni mpya zaidi, because hiyo ndio itakuwa na emissions kidogo na itakuwa rahisi ku maintain, then duty ikue kidogo. So hivyo nadhani hiyo ingetusaidia haswa kupatia nafasi Wakenya wenzetu kuimport gari mpya, na hiyo pia ingewawezesha pia viwanda zetu kuanzia polepole kuweza kuimarika.
Kwa kuendelea kuona, nafikiri kimaoni yako unaona kwamba hatua ambayo serikali unaweza kuichukua ni ngumu, kwa sababu ukiangalia umeweza kutoa mfano kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo hata hapa nchini hatujaweza kuviimarisha na kuweza kuvifanya.
Hatujaweza, yeah.
Kwa hiyo ni tupunguze gharama ya ushuru wa kuagiza magari mapya, itatusaidia sisi kuweza kuendelea, lakini kuweza kuongeza miaka hakusaidii.
Hakusaidii kwamba, kwa maana ukiangalia pale tunaongea mambo ya pesa, Rashid. Sasa hivi tunasema tutapunguza kutoka miaka 8 na kwenda miaka 5. Difference ya gari ya miaka 8 na miaka 5, difference itakuwa tu ni duty ile tunalipa. So duty inakuwa juu. Bei ya gari pale Japan watauza kulingana na demand.
Sasa hivi zile gari ziko na demand ni za 8 years because ndio zenye tuna import. Tukichange tutoke 8 years tuende 5 years, kule demand itaenda. So hiyo ni constant, hiyo haina shida, hiyo ni market forces. Lakini duty kwa mfano ile ikichange, ukileta sasa hivi gari ya 2015 na gari ya 2012, difference, same make, same, kila kitu iko sawa, utalipa ushuru ya juu. Na ndio maana umeona dealers wengi, tumeona Nyeri, tumeona Eldoret, tumeona Nairobi, wanapeana mfano. Unaona hii ni gari aina same na ingine, lakini juu ya difference ya mwaka unapata bei iko juu. Bei haswa ni ushuru.
Kwa hiyo serikali iangalie ushuru, serikali isiweze kubadilisha, na baadaye pia tutaweza kuzungumza kwa kirefu zaidi na George Karani, maanake kuna kitu ameweza kuwa tunazungumza ni kwamba wengi wa Wakenya wakiangalia kwamba wanaweza kujimudu labda kwa milioni 1 na kuweza kuendelea, wanaweza kutafuta haya magari, kwamba tukiweza kusimamia sheria hii ni kama tumeweza kukatiza matumaini, tamaa yao ya kuweza kununua magari ya kufanyia biashara, ama kuweza kununua magari ya kuweza na kwenda kukopa mahali pengine, ama kununua magari pia kufanya shughuli zao za kawaida. Ni kwamba ni mojawapo ya hatua ambayo tukiifanikisha kwa mujibu ya kina Karani na wengineo, tutakuwa tunakatiza ndoto za wengine wengi hapa nchini Kenya. Tarudi tuzungumza naye kwa kirefu baada ya muda usio mrefu, lakini kama kuna sehemu ambapo ni kitovu cha uuzaji na uagizaji wa magari basi ni kaunti ya Mombasa. Wengi wameweza kusomeshwa kupitia swala hilo, baadhi wameweza kufanya mengi kupitia swala hilo. Je, hii inamaanisha kwamba ndio mwisho wa uimarishaji wa biashara na maisha yao katika kaunti ya Mombasa? Francis Mtalaki.
Naam, barabara kabisa ulivyosema ni kweli kwamba wakazi wa kaunti hii ya Mombasa hutegemea sana kwa njia moja au nyingine biashara ya magari, uuzaji wa magari. Na ukipita katika mjini wa Mombasa utaweza kupata yale maeneo mengi au ya kuuzia magari ni tele. Na kando na hiyo basi, wale ambao wanafanya biashara kutoka katika mji huu wa Mombasa, pia magari yote ambayo yanaingia humu nchini ni lazima yapitie katika kaunti hii ya Mombasa. Kwa hivyo basi, unapokuja kuchukua gari lako, unapokunywa maji pia unaacha ushuru na Mkenya mwingine anazidi kunufaika. Senti zako unazokuja kuzitumia kununua gari ama kufanya katika pilika pilika hapa katika kaunti ya Mombasa, kwa njia moja au nyingine zinasaidia mkazi wa kaunti hii ya Mombasa kuweza kuendeleza maisha yake. Hapa nipo katika eneo moja la kuuzia magari na niko na baadhi ya wale ambao wanahusika sana na biashara hii. Wanakuita nani?
Kamalia Mohamed.
Tueleze katika sheria hii ya kuagiza magari ambayo Juni mosi ndio itaanza kufanya kazi, nyie mnaichukulia vipi?
Tunaichukulia mwanzo katika biashara hii kutapungua. Kama sahii tunauza magari 40 to 60. By then we'll only sell 20. Inamaanisha kwamba mapato yatashuka chini, na yakishuka ajira pia itapungua, ambapo wafanyakazi wengi itabidi waende zao nyumbani na ajira itapungua.
Mna wasiwasi kama wauza magari?
Lazima tuwe na wasiwasi kwa sababu kama mimi ni mwanafunzi, kipato changu ndo nalipia ada ya shule. Sasa nikifutwa kazi, nani atanilipia ada ya shule? Sasa lazima itatuathiri.
Na kwa upande wako, sheria hii inapaswa labda kufanyiwa marekebisho kivipi kama suluhu?
Suluhu waache tu the way it is as per now. Wasi implement hiyo sheria mpya.
Lakini serikali inasema kwamba ingependa kuboresha jinsi magari yanayokuja humu nchini, na ndiposa wanaona kwamba miaka 5 tuanze nayo ikianzia Juni, alafu itakapofikia mwaka 2024 basi itakuwa mimi nikija kununua gari ni zero mileage.
Ni hivyo, lakini sasa unajua bei itapanda juu. So pia it will be hard for the client kununua gari. Yeah, kama Probox inaenda na 700, by then itakuwa na maybe 1.6. So client hawezi nunua gari. Itakuwa imepanda bei.
Asante sana. Asante. Tumpate bwana mmoja pia hapa. Songa karibu. Majina yako alafu tueleze labda wewe umeuza gari kwa miaka mingapi na joto hili ambalo linakuja wewe unalichukulia vipi?
Kwa majina naitwa Douglas Mwoka. Nimeuza magari kwa miaka kama 6 kuelekea 7, na kulingana na hii fununi ya kuwa magari yatapunguzwa miaka yale yanaingia injini, itatuadhiri sana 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 sisi wauzaji wa magari. Tuko kadri ya wauzaji wa magari kama 3,000. Tuna familia, kama mimi mwenyewe nina watoto watatu secondary school. Hiyo sheria ikiingizwa tutaumia, manake nitakuwa sina kazi tena, itabidi nianza kuaso, biashara itakuwa imeisha, na Na tutakuwa na lolote sasa, itakuwa tuliopigia viongozi kura waanze kutunyanyaza. Hatukuwapigia kura watunyanyaze, lakini sasa hii inaonekana tuliowapigia kura watutunyanyaze.
Kuna wale wanasema kwamba bei itapanda. Unaona kwamba Wakenya wataweza kukimu kuweza kununua bei ya magari ambayo wengi wanasema itapanda kama mara mbili?
Actually, basically hizi gari ambazo zinanunuliwa sana ndio zinawezekana zikaathirika sana. Maanake most of the clients wengi wananunuanga magari ni middle class, middle income earners. Mtu ambaye anaekelea deposit ya shilingi 300,000, 400,000, alafu balance analipa na one year. Sasa watu kama wale ndio wengi wanunuzi na watakuwa wametupwa nje. Kwa hivyo it means sasa wale watu watabaki itakuwa ni wale watu ambao eti tutasaidia watuletee biashara, kwa sababu biashara itakuwa imeenda chini kabisa na tutakuwa hatuna kazi.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni baadhi tu ya wale ambao wanafanya kazi katika biashara hii ya uuzaji magari na wakiwa na wasiwasi na jinsi wanavyoweza kusema kwamba wale ambao wanaitwa kwa lugha ya kimombo mabroka wapo zaidi ya 3,000 katika kaunti hii ya Mombasa, na wao huweza kutafuta mkate wao wa siku kutokana na biashara hii. Wasiwasi ni kwamba endapo serikali itaweza kutekeleza sheria hiyo, basi huenda mkate wao ukaweza kunyofolewa kwa upande mmoja au nyingine. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Kilio chake na kilio hicho kiko katika kila pembe nchi yetu ya Kenya, hususan kwa wale ambao wanafanya biashara hiyo, baadhi wakiona kwamba biashara itaelekea kusiko, na pia vile vile kuna wengine wanaona kwamba itakuwa ndio mwisho wao kuweza kuwa na ajira, maana wameweza kuajiriwa katika sehemu hizi za kuuza magari ili wapate riziki yao ama mkate wa kila siku. George Karani, hali sio shwari, maana kumeweza kuona kwamba asilimia kubwa ya Wakenya ili swala wana imani nalo, lakini wanaona kwamba linavyoshughulikiwa kwa sasa hivi litazidisha shida badala ya kuweza kuleta faida kwa taifa letu la Kenya. Tunafanyaje?
Jambo lingine Rashid, ni kwamba tunaweza kuwa, kwa mfano, badala ya watu kununua zile gari mpya tunataka wanunue, wataanza kununua zile gari tayari zimetumika hapa nchini. Zile gari tunaziona kila siku, kwa maana hatuna polisi mzuri ya kuregulate. Ukienda kwa barabara zetu leo utapata matatu zingine zimezeeka, ziko miaka 20. So tunaweza badala ya kusaidia watu wanunue zile gari mpya tunataka wanunue, tunaweza pia watu wakanunua gari zile mzee, kwa maana ndio ile pesa wako nayo wataweza kuafford. Hiyo I think kukiendelea hivyo tutakuwa tumepoteza ile maono ya kujenga nchi na kuimarisha viwanda zetu hapa nchini.
Kuweza kuonyesha viwanja maana itabidi tuweze kununua zile zilizopo.
Yeah.
Kuna swala moja ningependa kukuuliza pia la kimsingi ni kwamba sasa hivi licha kwamba ile sheria haijaanza kufanya kazi, lakini ukijaribu kuweza kuagiza gari sasa hivi na muda ambao unachukua gari kuweza kufika, ni kwamba tayari kuanzia sasa utaweza kulilipia kwa gharama ya juu zaidi.
Ni kweli, kwa maana ile sheria itakuwa kutoka leo nadhani. No, kutoka mwezi ujao.
Mwezi ujao, lakini ukiangalia kuna wiki ambazo zina gari inaingia utajikuwa ushaingia katika mabano ile sheria mpya.
Muda tunachukua. Yeah, so
Kwa hivyo kuanzia sasa tayari kuagiza gari ni shida.
ni shida sasa hiyo, pengine haitafika kabla hii sheria ikue. Lakini leo kuna mkutano inaendelea. Watu wa Kenya Bureau and Standards wanakutana kwa ofisi zao na wadau, washikadau wa industry ya kuuza magari. Nadhani wanaendelea kuongea. Tunafikiria pengine kutoka kwa ile mkutano wataweza kusikiza na kuelewa, pengine tufikirie njia gani nyingine tunaweza fuata tuweze kuimarisha viwanda zetu, kwa maana ile ni fikira mzuri, lakini tusifinye upande mmoja ndio tujenge mwingine.
Tukaachilia utaweza kupotea.
Yeah.
Endapo kikao kile kitazalisha matunda, itakuwa ni faida kwa wale ambao wamekuwa wakilalamika na Wakenya wengine ambao wana nia kuweza kuwa na magari. Endapo labda pengine msimamo utabakia ule ule, kauli yako ni ipi kwa kuweza kumalizia mjadala wetu wa leo? Endapo kauli itabakia ile ile kwamba sheria ni ile ile na lazima ifanye kazi, itakuwaje?
Mambo mawili Rashid. Mambo ya kwanza, watu watapunguza mambo ya kununua gari. Wale watu walikuwa wamepanga kununua gari mwaka huu ama wakati huu, pengine hawataweza kununua zile gari. Sisi kwa mfano kama kampuni zenye zinapeana mikopo kununua magari pia biashara itarudi chini, kwa maana wale wateja kama hawakuji kuchukua loans, biashara yetu inarudi chini.
Wale wafanyikazi wa hizi kampuni zote tumeona Kenya mzima wakiongea, watu wasiponunua magari biashara itarudi chini. Na biashara ikirudi chini ni kumaanisha pia ushuru yenye serikali inatarajia kutoka kwa hao wafanyabiashara na sisi wote itarudi chini. Sidhani Rashid, hiyo ni jambo mzuri la kufurahia.
Kwa hivyo vyote vile una matarajio kwamba kikao kile kitazalisha taarifa njema.
Ya, inshallah.
Sema George Karani ambaye ndio meneja mkuu wa kampuni ile ya kutoa mikopo ya kununua magari ya mwananchi ameweza sema kwamba ana imani kwamba kikao kinachoendelea na wadau na pia vile vile ile shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa, anasema kwamba na wadau tofauti tofauti, anaamini kwa asilimia 99 kitazalisha taarifa ambazo zitakuwa njema, lakini hali ikiwa tofauti basi itakuwa ni ufunguo wa shida, kupoteza nafasi za kazi na pia kuwafanya Wakenya wengi washindwe kuweza kununua gari mpya kutoka nje, na watakimbilia gari hizi hizi na ukiziangalia zipo katika ubora, na itakuwa kabisa tunaharibu zaidi sana uimarishaji wa taifa letu la Kenya kwa kukua kiuchumi. Mengi ni baada ya muda usio mrefu.